Za kichwa. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 10 au milioni 12, baba nimeshika mjegeje Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa. Oyo oyo oyo, EFM hapa.
Jina lako kwanza tukufahamu, maana tumekuwa tukiona tu videos lakini watu wanajiuliza huyu mzee yuko wapi, anaitwa nani, anafanya nini?
Mimi naitwa jina langu Umar.
Umar. Sio Omari.
Sisi Waarabu tunaitaga Umar.
Umar.
Lakini kwa Kiswahili tunaandikaga
Omari.
Homari, Homari, Homari. Si unajua majina ya Kiswahili, Kiswahili na kigumu. Homari, Homari, Homari la Abedi, Isa, Humudi.
Yote hayo.
Yes. Au ukipenda niite Yemen wa kushiba. Niliwahi kufunguaga hoteli moja hapo Lugoba na Msata.
Wewe ulikuwa na hoteli?
Nilikuwa na hoteli zangu mbili.
Ziko wapi?
Lugoba, Msata.
Bado zinafanya kazi sasa hivi?
Nimebadilisha biashara yangu kutokana mimi hapa niliwahi kusomea masomo ya biashara.
Sasa ulikuwa umesomea masomo ya biashara, umefungua biashara, afu umebadilisha biashara. Kwa hiyo umebadilisha kuwa biashara gani sasa?
Ya sanaa.
Umefunga hoteli, umeanza sanaa.
Ndio.
Unaigiza?
Mimi msanii, hujawahi kuiona ile filamu ya Itunyama ile akina Masanja ya ukoloni? Mimi si ndio yule Mwarabu nilikuwa nawanunua wale watu. Historia The Caravan ile.
Kwa hiyo ukauza hoteli ili uje kufanya sanaa.
Mimi si unajua ni na kipaji cha sanaa.
Kwa hiyo sasa hivi makazi yako ni huku Bagamoyo ama umekuwa ukiishi huku Bagamoyo kwa muda wote?
Mimi ni mzaliwa hapa Bagamoyo, nimezaliwa mwaka 1971. Nimesoma shule ya Mwanamakuka opposite na hii chuo cha sanaa.
Okay.
Kwa hiyo kama unavyoniona ni msanii.
Sanaa sasa hivi, sanaa toka umeanza kuifanya imesha kubadilisha kinamna gani ama imekuingizia nini baada ya kufunga hoteli na kuingia kwenye sanaa?
Sanaa kusema kweli imenisaidia kujulikana na watu wakubwa sana wa serikali hapa nchini.
We. Bwana Umar bwana, kwenye kuhusiana na masuala ya familia, una mke labda watoto?
Mimi bwana niliwahi kupata mke nikaoa vizuri. Baadaye kama unavyojua tena maisha yanakuwa yanabadilika, yanakupanda na kushuka. Baada ya kuona kushuka tu mimi kimaisha, nikaona yule mwanamke niliomuoa mimi sio nyanya au kitunguu, kasema umkatekate umle au sio, wewe mtu umeshamshindwa mrudishe kwao.
Kamrudisha.
Kamrudisha kwao.
Watoto?
Na mtoto naye nikamwambia nenda naye kwa sababu wewe ni mwanamke na ni mama, unajua kulea mtoto, wewe ndio wa kulea, mimi sio wa kulea bwana.
Wewe mtoto ukamwachia.
Nikamwachia yeye. Wenye mabawa wapo wengi wamezagaa, lakini bado hakuna aliyepaa kama mchezaji. Basi EFM ndiye mashujaa, atabugi atakaye kuwa vagaa. Kati ya EFM na we nani kifaa? We king'ao ulozubaa unabebwa juu ya jukwaa, hatari kitu gani? Basi njoo leo uwanjani utoe kitu na EFM naye kupe kitu mpaka kusaza na majaji wetu wawe watu. Hii ni bomba mbaya kwako wewe, mambo tayari kwa EFM, mambo bado ngado kwa ngado. EFM inatisha kama vigo, basi kama msiba huu kwako ndio pigo ni fudozi kama kapo oyo oyo kichwa.